Ukisikia kombe la shirikisho, nini hasa huwa kinakujia kichwani? Una historia kubwa na kombe hili.
Ya, kinachonijia ni kwamba ni mashindano makubwa katika Afrika na ni mashindano ambayo ukifanya vizuri yanaweza kuwapa heshima. Na mpira unajua ni mchezo unaonekana. Tena wenzetu sasa hivi wana bahati kwamba unaweza ukacheza leo ukaonekana hata kesho kesho kutwa tayari ushatoka kwenye runinga, watu wanatizama mpira ulifanya kitu gani jana. Tofauti na sisi tulivyokuwa tukicheza, ilikuwa si rahisi watu kuona Kibadeni alifanya kitu gani. Lakini nachotaka kusema kwamba hiyo mechi ya Simba ni kubwa, ni mechi ambayo mimi mwenyewe nilipokuwa nafundisha na kwa Simba 93 tulifika kwenye fainali ya makombe hayo, na bahati mbaya tulitolewa na Stella Abidjan katika mechi ya pili ya marudiano, tulifungwa hapa nyumbani. Sasa kubwa ni Simba wenyewe, nasema kwamba wajitambue kwanza, wachezaji wenyewe wajitambue kwamba wamebeba mzigo mkubwa sana. Kuna watu wanaumia, kuna watu wanapata shida kwa timu ikifanya vibaya. Sasa ni kukaa viongozi na benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wapange au watizame tatizo liko wapi, kwa sababu Simba sasa hivi haifanyi vizuri kama vile tunavyotegemea. Kwa hiyo ni wao kutulia, kuweza kutufanyia vitu ambavyo sisi tutafarijika wengine, kwa sababu inapofanya vibaya Simba wengine tunaumia sana. Sasa kubwa mimi ninaloliona ni kwamba wachezaji kutojitambua kwamba wamebeba mzigo wa kiasi gani, ingawa ni ajira yao, lakini kuna watu wanaumia kama timu isipofanya vizuri, lakini yeye pengine mshahara wake au kile anachokipata anakipata. Sasa tunachokiomba, mimi ninachokiomba kwamba kama lipo tatizo Simba wakae wachezaji, viongozi na watu wao wa ufundi watizame tatizo liko wapi, ili mradi kuweza kulitatua. Bila kutatua tatizo hamwezi kufanya vizuri. Sisi tulikuwa tunasema kabisa tuna wenyewe kama wachezaji, mimi mwalimu wao na wachezaji wangu, tunahakikisha kwamba tunashinda mechi hii tukiwa nje au tukiwa nyumbani. Kama mtu atakufia kiwanjani atakuwa shujaa huyo. Mbona watu walizikwa kwenye vita vya Majimaji, walikufa mashujaa mpaka leo makaburi yao yanaonekana. Na wewe ukifia kiwanjani unapambana na timu yako labda ya Simba, nafikiri utapata heshima kubwa sana.
Na mzee Kibadeni, hapo hapo kwenye kupambana, Stella Abidjan walizidi wapi Simba ile ambayo ulikuwa ukifundisha wewe?
Ile ilitusumbua kidogo. Kutusumbua ni kwamba tulifanya vizuri kwao, na vizuri ni kwamba tulitoka nao sare, hawakutufunga hata goli moja. Sasa tulikuwa na uhakika kwamba hii mechi midamu kule tumemaliza, basi huko nyumbani tutashinda, lakini kumbe labda watu walibweteka zaidi kuwa na uhakika 100% kwamba watafanya vizuri, lakini kumbe matokeo yake tulikaja tukapoteza hapa hapa nyumbani. Kwa kweli kila mmoja anashangaa kwa nini tulishindwa ile mechi, lakini mimi nasema pengine watu walibweteka mno katika kuona kwamba midamu tumeni, basi kama kuna mambo walikuwa wakifanya kujitunza au nini kwa wachezaji wengine wakapunguza, labda matokeo yake tukaja kupoteza ule mchezo, lakini haikuwa sahihi kupoteza ile mechi nyumbani.
Na ulikuwa na wachezaji wazawa tu kwenye kikosi chako mzee Kibadeni. Fainali kubwa kama ile, pengine ongezeko la wachezaji wa kigeni kwa hivi sasa, na tunaona matunda ni kama haya tunayoyaona hivi sasa. Ongezeko la wachezaji wa kigeni limekuja kuongeza nini kwenye soka letu la Tanzania?
Unajua wachezaji wa kigeni si vibaya kuja kwetu nchini kucheza, lakini tunatizama. Ndio maana utakuta kwamba mchezaji yoyote atakayetoka nje kuja kuchezea hapa nyumbani, labda uko kwake awe anachezea timu ya taifa kwanza, sifa ya kwanza awe ametokea kwenye timu ya taifa ya nchi yake. Lakini sasa ukitizama wakati mwingine utakuta kwamba tunao sisi wachezaji wazuri kuliko hao wengine wanaokuja kutoka nje. Lakini wengine wanabweteka kuona mtu katoka Zambia au mwingine katoka Kongo au mwingine katoka sijui wapi. Mbona mimi nasema kama kuleta watu si watuletee akina type akina Messi, akina nani huyu wa Misri Salah, watu kama hilo ukileta watu kama wale. Lakini sasa kama mnatuletea watu hao wengine wa kawaida, nafikiri tunajisumbua, na ndio maana tunapata shida. Tunapata shida kwa sababu Mtu nyumbani, ukipoteza mtu nyumbani, mimi ninakaa Sinza sasa hivi labda, au nilikuwa nikikaa Ilala wakati ule, nikipoteza sinarudi nyumbani, watu watanizomea, watu wataniseta, hawatasahau kama mimi nafanya vibaya. Lakini sasa wageni tunawaleta wengine, yeye atakapofungwa haumii wala apate tabu, aweze kupita barabarani wakamzomea, wala pengine wamgusi. Kukaa kwake anakaa pengine hospitali, lakini sasa mimi nakaa Buguruni, nakaa Ilala, mwingine anakaa sijui Temeke. Unaona anakumbana na watu wengi, kwa hiyo anataka naye kuongeza heshima yake. Sasa kubwa tu nilichokuwa mimi nakiomba ni kwamba vijana wetu wasikate tamaa, wapambane. Na hilo ndio tatizo kubwa ambalo tunalo. Wachezaji wetu wanataka mpaka umwambie kula ule nini, kulala ulale saa ngapi, au fanye nini, umpe elimu hiyo. Kama ana hela labda weka benki, usikae nazo tu. Maki ndio vitu wanavyotakiwa wachezaji wetu. Sasa hawa wageni mnawaleta hawawafundishi wale mambo hayo, wao wanataka kucheza mpira tu. Lakini kumbe unatakiwa mchezaji mwambie ukilala mapema utaamka mapema, hutochoka asubuhi kufanya mazoezi. Lakini utakuta mchezaji mpaka saa 8 yuko tunakaa kambini, anachati tu na simu yake saa 8, saa 9 hajalala. Atachezaje mpira? Kwa hiyo ni swala la kupata elimu ya kutosha kwa wachezaji, wajitambue, wasikubali kuwapa nafasi wageni. Na unawapa nafasi kwamba huonyeshi kile ambacho unachokijua. Leo kuna wachezaji wageni, mchezaji mmoja wa Simba sijui unakuta hana nidhamu, kafukuzwa, sijui anafanya nini. Sasa hivi vitu hatuvitaki. Sisi tunataka watu waheshimu, watu waheshimiane, kwa sababu mpira ni teamwork. Kama wewe unajiona wewe unajua wewe peke yako haiwezekani, lazima kuwe na mtu akukusaidia, ndio mpira unapotakiwa.
Naam, Bolizozo bila shaka unalikumbuka ile jina, ni moja kati ya wachezaji kutoka Stella Abidjan walioikwamisha safari ya Simba hatua ya mwisho kabisa, ambapo mzee Kibadeni ulikuwa unataraji kunyanyua ndoo ya kombe la shirikisho. Pengine Simba Sports Club ya hivi sasa ifanye nini kwenye hatua iliyopo hivi sasa? Nini ambacho Simba anatakiwa azingatie? Nini cha kuchunga, nini cha kufanya na kipi si cha kufanya?
Kubwa ni kwanza wenyewe uongozi wa klabu wahakikishe kwanza matakwa ya walimu au ya wachezaji kwenye timu yapatikane. Kusiwe na tatizo mara labda mshahara mtu hajapata au mara posho yake hajapata au hajapata kitu hichi. Kwa hiyo hivi viangaliwe, ndio vitu ambavyo wakati mwingine vinaleta tabu. Lakini sidhani timu kama Simba unaweza kuwa mchezaji hana kiatu hajapata au hajapata mshahara wake, vitu kama hivyo hakuna. Na lingine kwa wachezaji wenyewe, sasa ndio nasema kwa kuwa tuna wachezaji wageni, sidhani kwamba wote wanafuatilia mambo au wanasoma kwenye magazeti vitu gani vinasemwa. Wahakikishe kwamba watu wanaumia, sisi tunataka mafanikio. Kwa hiyo kila mmoja hakikisha anatekeleza wajibu wake ipasavyo. Wakifanya hivyo timu inaweza kafanya vizuri tukapata ushindi hapa hapa. Na kama kushinda tushindie nyumbani, tusitegemee kwenda kushinda ugenini. Hilo nalo tatizo lingine lilikuwa kubwa hilo. Sisi nakumbuka ile 93 tulikuwa tukianza nyumbani tukipiga mtu apiga goli 4 tukianzia. Kwa hiyo tukienda nje akitupiga atatupiga goli 1 au goli, hawezi kupata goli 4.
Nyumbani hatoki.
Atoki hapa sitoki, kama hivyo unasema ukienda kwa Mkapa watu hapalali na njaa. Kwa hiyo
Na enzi hizo ilikuwa shamba la bibi.
shamba sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ni swala la kwamba wachezaji wenyewe wajitambue, viongozi wajitambue, waondoe tofauti zilizokuwepo, kusiwe na watu kutoelewana, labda benchi la ufundi na wachezaji. Lakini wachezaji nao waambiwe, kwa sababu wachezaji wengi ni wageni, ndio hilo tatizo. Watakuja kumwelewa kila mtu ana labda na tabia zake au ana mambo yake, lakini wajue kwamba watu wanaumia. Mimi wakati mwingine sihusiki na Simba jambo lolote, wala sishirikishi jambo lolote, lakini timu ikifanya vibaya watu wananitafuta. Kwa nini Kibadeni useme? Mimi ndio mwenye timu, mimi sio kwenye timu. Sasa hivi vitu ndio vinavyotusumbua, kwamba watambue kwamba sio wanaumia wao tu, lakini na sisi tunaumia kwa sababu wanatutambua. Ndio hilo kitu tunachokiomba kwamba wakae vizuri, wajipange, sio Jumamosi, sio Jumangapi, sio mbali. Ni kuhakikisha kwamba tupate ushindi mzuri nyumbani.
Tukienda huko iwe swala tena na sisi kujilinda linda, kwa sababu mtu anasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo
Na pengine unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri kwenye hatua hiyo aliyofikia hivi sasa?
Ni sehemu ngumu, lakini tupo gumu kwa sababu ya matokeo ya Simba hapa karibuni. Ilikuwa mechi zao hawachezi vizuri. Simba leo inacheza na timu gani? Labda kutoka wapi huko Mbeya, wanapata tabu, wanakufunga mtu. Kwa nini? Timu ya Simba icheze dakika 90 ishinde kupata goli moja goli mbili? Sasa hiyo haikubaliki, lakini sasa lazima wakae wajue wanakosea wapi.